Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tukuremind Rapture the Scientist Raw and Uncut 3. Saizi imebaki basically 2 weeks, si ndio?
Yeah.
Mm.
Na itakuwa ikigo down at Nairobi Cinema. Early bird tickets going for 1500 shillings only. VIP going for 5000 shillings only. Vile susema, kuja na mpenzi, kuja na mtoto, kuja na mtoto, kuja na rafiki, kuja na ule mnafiki rafiki yako, ule mtu wa za ovyo, kuja na mtu yoyote jo, kujeni hapo.
Mm. Yeah. Friend of Nare.
Huh?
Yeah, 'cause vile tulisema itakuwa the official unveiling of the Dude of Nare.
Yes.
Yeah.
Yeah, alafu Dude of Nare pia tunataka tuone kama hiyo kikohozi yake waga ni ugonjwa wa zinaa. Unajua akipata pesa anaweza enda achekiwe na daktari.
Hey, you guy, pesa inafaa niende nichekiwe you guy. Unajua saa zingine.
Hii kikoho yako you guy may stay for long. Mpaka
Hey, imestay for long. You guy, unajua sisi hatuendagi zile checkups.
yeah.
Ukiuliza tu raia ya kawaida, hey, when was the last time ulienda check up? You guy, hiyo hainanga jibu. Raia inanyamaza tu.
Mm.
Check up ni saa zile ugonjwa imekucheck you guy. Unaingia check up.
Una check in na check up.
Una check in, eh.
Okay.
Yeah.
Yeah, so vile tu tumesema make sure tumepata nayo siku hiyo itakuwa ni December 16th pale Nairobi Cinema, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na vile tumesema jo itakuwa ni show moja moto sana, iko nini.
Iko nene.
Iko nini.
Alafu kama kawaida lazima tuulize hii raya sio ya kawaida, mental health inakupelekaje you guy?
You guy, tena tumerudi tena kwa baridi. Siku hizi Kenya yani hatupumziki you guy.
Yeah.
Baridi imekuwa too much, imerudi sasa. Rain ni every day, kwa hivyo for single dudes you guy kitu tunaweza ongeza tu ni duvet.
Yeah.
Hakuna kitu ingine.
Oh, you guy ndio naona jo umeamua kuvaa ka foreskin kwa shingo you guy.
Eh,
Yeah.
You guy nakavaa because unajua enda kuingia kwa unajua bed sheet inakuwa na baridi.
juu ni una eh.
Haja raia ziko na mabibi ni ngumu kujua.
Yeah.
Lakini raia kaa sisi you guy.
Mm.
Unaenda unaingia ndani kwanza
You have to warm it before it warms you.
unaka warm. So siwezi ingia kwa bed kama niko na usingizi.
Yeah.
Juu nikiingia usingizi na lost. Juu bed ni baridi.
Yeah.
Lazima tena nika warm and then tena usingizi tena ikam.
Hiyo ndio kwa advantage ya bibi jo. Kwa sababu my wife ndio endaga bed haraka.
Mm.
Unachanga naenda anaiwarm, alafu unakuja na baridi yako ni kana kunaisa haraka haraka jo.
Yeah. Alafu unajua? Ama unapata ameshuta mara kaa tano hapo.
Yeah. Kwa sababu shoot jo you get. Ushai notice yani like, but it's all part of love, 'cause nakumbuka vile nani alikuwa hapa anaitwa Prezo, alikuwa anateta the only thing watu wangu wamelearn from wife ni kushuta.
Ukiona, eh! Yeah. Mm. Mm. Eh, yeah.
Kushuta ni part of love, you guy. Najua ni like dem yako kaa hizi nyamba around wewe, you guys, she has secrets.
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Yeah, kweli kweli.
Anafaa kuwa anaweza kurelease.
Eh.
Alafu apart from of course injeve imekampia time ya El Nino, you guys.
Mm-hmm.
Yeah? Msikia vile inaitwa El Nino.
Ni El Nino.
Nyinyo.
Si El Nino.
Yes. Ni El Nino, you guy.
Okay.
Na hii El
Mm.
Oh, iko na accent.
Nino kuna vile soja ni kama ile El Gringo, you guy.
Mm. Mm.
Imetoka kwa ile zraya. Hizo NI inakuanga nye, you guy.
Yeah.
Kitu kama Barcelona ni Barcelona, you guys, chekagi jo.
Mm.
So hii El Nino jo kuna vile imefanya jo kamvua kananyesha kunyesha. Na mi kuna kitu moja ile nafurahia saa hizi ni si drive, you guy.
Mm-hmm.
Ile time niko na drive, you guy, unajua sipendagi mvua.
Mm.
'Cause kuna vile kuona jo ni hard.
Mm.
Tayari macho imeharibika, alafu nakachapa jo.
Yeah. Mm.
Shachikirae na chapa ile nini inaitwa yo, yeah.
A wiper.
Wiper. Eh. Kaga, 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 kaga.
Yeah, you guy, mpaka Kalonzo Musyoka anashindwa, when did you join the party? Yeah. So imekuwa hivyo, but
Ah, yeah.
Eh.
kumekuwa na stories kadhaa kama kuna ni police station ili flood.
Eh, kuna police station ili flood. Ni size za Wajir.
Oh, Wajir.
Mm. I think Wajir hupata those flash floods, eh?
Yeah.
As in hiyo area ijanyesha but mnafurikwa tu. Mnacheki tu waba ikikam. Eh.
Oh.
Yeah.
Yeah, hizo side za north eastern jo zinakuwaga kiasi jo.
Mm.
Shasikia ile kitu nilikuwa nasema walami uitanga the devil's asshole, you guy.
Mm.
You guy ushaishiki place zingine ile kama si floods ni drought.
Mm.
Kama si drought, you guy, ni terrorism. Je, kama si terrorism, je, ni yani ni unashindwa hii.
Mm. Yeah.
Mabandits.
Eh.
Ni place moja serious kabisa.
Mm.
So ilikuwa hiyo area.
Yeah. Mm. Liko hizo sides. Ah, you guy, nitry kuimagine jo. Juu ukicheki picha yenyewe, unacheki roof Pekee.
Yeah.
Na hizo rangi.
Oh, 'cause hata vile umesema hivyo nimefikiria kuna area yetu jo, ile like ukipatanaga na wajaka unauliza ijakanya, ijakanya ni we ni mtu wa wapi? Kisikia man jakano. So kuna place inaitwa Kano. Kano nizo masai za Ahero. You get floods there like a nonsense. Hiyo place hata rice hutoka huko because it's like a rice area, you get. Yeah, you're like Kano. Yeah, so jo Kano kana kuwa gani masai za Ahero, you get.
Sahi ni Ahera, you guy.
Ahero.
Yeah, ni Ahera.
Kananuka huko mbaya.
Kukinyesha, yeah. Kukinyesha kule jua kama ujui kupiga kugoyo abal. Unajua kupiga abal.
Yeah.
Yeah, swimming abal.
Yeah. Oh, abal.
Yeah. Yeah, goyo abal.
Ba. Ba.
Abal.
Ba.
Yeah. I don't know kani hiyo vile uko sema vitu zetu ni za sound.
Si wanasema ba.
Yeah. Ka ujui kugoya abal inaweza kuwa serious tu. Ile time hata mpenzi wako akikwambia niko kwa hii kona kuja nifikie.
Eh? Eh?
I will drown. You go like Devil nakutolea zile za then you'll drown twice.
Ah, 'cause she's
Yeah, ukisikia twice.
Eh?
causing, yeah, okay.
Ai.
Yeah.
Kuna floods zingine.
Eh?
Yeah.
Eh? Ah.
Yeah, so you get El Nino inakupelekaje apart from kufanya uvae ma pull neck hapa hivi?
Yeah. Eh? Ah, inanipeleka tu hivyo hiyo raya. Inanipeleka hivyo. Si unajua mi pia ni raya yenye si drive you guy.
Yeah.
Kwa hivyo ni kukakanyaga tu vile kanakam. So maji ziko kila mahali. Hapa Nairobi maji ziko kila mahali.
Yeah.
Na kama kawaida si unajua mahasla ni wengi. Kuna raya zina hustle na maji. So kwa unaoshewa ndae this time. Wewe jua tu unaoshewa na maji ya mvua. Unajua hiyo ni kitu raya lazima ukae ukiwa rada. Job mob sana raya zinachota tu maji ya mvua.
Yeah. Kamekuwa kwa wingi jo.
Kiraya hivyo. Kiraya hivyo.
Kamekuwa.
Mpaka kuna maeria fulani, mahoteli hoteli you guy wanakula maji ya kufua, maji ya mvua tu.
Yeah.
You guy sembe imepikwa na maji ya mvua kiraya.
Yeah, yenyewe.
Oh, mlikuwa mnaeka bucket kukinyesha, mlikuwa mnaeka bucket nje.
Yenyewe jo. Ocha hata mpaka leo siweka jo.
Oh.
Yeah, ocha tunakaekanga, wanakaekanga huko like kule kuna hata mpaka kuna jina ya kijaka ya hiyo like niko sure pia nyinyi mko nayo.
Wanaweka mpaka nini?
Hiyo mabati vile waga hivi then kuna kakitu hivi place inapitia alafu sasa inamwagikia nini, yeah, swaga na hiyo.
Oh, gata. Hizo gata.
Cause ocha
Alafu kuna zile tank za ocha za nini jo, concrete.
Yeah.
Unapata kame channel hiyo area, you guy.
Yeah.
Yeah.
So inakuwaga hivyo jo, inakuwaga ni serious kabisa. But sasa so police station zimeanza kunini kuflood. Yeah, mi za try kuimagine, yes, sijaifikiria juu ya Ahero. Kwa Ahero unajua lazima kuwe na police station shai flood.
Yeah.
Yeah, alafu raia ziko like bwana hapa sisi tulienda tu maandamano bwana, si tuachilie. Sisi unajua our main crime inakuwa tu maandamano ige.
Eh. Alafu unajua sasa cell hakunaga viti.
Actually that's yeah.
So hage iko kwa simiti.
Yeah. So kakianza kuflood ni shida.
So kakiingia tu maji tu kidogo hata before ile size ya hapa you guy. Raya zishaanza kuleta noma.
Yeah.
Raya zimeanza kuzusha mbaya sana.
Mm.
Unajua raya ziko ndani ya cell, si ati waga zinazusha ati ile ni floods. Wanataka ku break out you guy.
Yeah.
Fungua hapa, tunataka kutua hapa nini? Kwa nataka kuepa.
Yeah.
Nataka kuepa.
Yes, ni ile tu kama Yesu ameamua tukue free.
Eh?
Wewe ni nani usimamie?
Juu ni funny, ni amwezi acha hizi raya. Amwezi acha hizi raya zikufe.
Yeah. Yeah, kakiflood.
Hizi drown. Juu
Kakiflood unajua mnafaa kwa tu pale mnaanza tu kuimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza.
Milango.
Yeah. Try imagine kuna two suspects, kuna Paul na Silas hapo. Alafu mwanze kuimba hiyo ngoma.
Eh?
Ama kuna raya mbili, Paul na Silas, kuna Paul na Silas kwa cell. Alafu jo gereza ijafunguka jo. Unajua mnaweza kuanza, je, buda jo nini?
Buda.
Fungua. Fungua milango.
Simuanze kuomba bana. Yeah? Yeah, inaweza kuwa ni nini? Yeah.
Yeah.
So kamekuwa ni serious hivyo. Yeah, but uzuri ni nini akufladigi? Ile masaiza makericho hizo flood kweli.
Kericho.
Ni ngumu cheki Highlands.
Sidhani kama kuna flood sana, but hizo maeria hii anamesema Mandera. Huku maeria za Murang'a kuna kuanga na zile ma mudslide. You guy keja inakuja tu inafunikwa tu na matope ukiwa dozi.
Oh, hiyo ni kwenyu? Kwa suburb.
Mamurang'a.
Yeah, oh, yeah.
Ma mudslide.
Oh.
Keja inafunikwa tu na matope raia ikiwa imedozi.
Anaanza kutafutwa na masururu yuko. Mnachimba.
Yeah.
Sasa bahati poa siku ya mededi you guy.
Mm.
Mnapiga sururu mahali huko. Hey! Usiniue niko hapo. But Murang'a inakujaga because Murang'a unajua kuna hizo manini, mamilima na mabonde.
Yeah.
Na raya zimetengeneza kwa hizo mavale.
Yeah.
Mm.
So matope ikikupata imekupata you guy. Kifunika hao bahati yako mbaya.
Oh.
Isipofunika bahati yako mzuri.
Kuna wasee fulani mabeshto wangu aliniambia ocha kwao, hiyo land yao ilipotea juu ni kama kwenu sinasema mmejenga mahali juu.
Yeah.
Mudslide ilikam ikasweep away you guy. Sasa land yao imetoka mlima, imeanguka, imekuja huku down. Si hamna land tena.
Zuko juu nini imebaki?
Si ka mlima kame
You guys wamegawana hivyo. Kwani uelewi you guys wamegawana?
Yeah.
si wamegawana sasa land yenu imeangukia land ingine.
Huko down kwa wenyewe.
Yani literally
Sasa namuuliza, okay, so what happens now?
also tuseme kaa nyi mko kwa kaslope hivi.
Yeah, sasa hiyo slope imeishi.
Oh, imeisha sasa imekuwa flat.
Yeah.
Okay.
Na si unajua area yenu ni from this to this. Sasa nyi mlikuwa huko mmekuja hapa. Mnatakaje? Ni either mchukue mchanga yenu mpeleke place ingine ama mrudishe hapo. Yeah, ni serious.
You can always mess na nature.
Eh?
Yeah, always mess na nature you can.
Eh.
Si nasikia raiyaa saizi zinasema ati oh. If Mombasa had a better governor, hakuna kitu inge happen you guy. Floods zita happen.
Oh.
You guy, floods.
Mombasa kanawanukia mbaya.
Yeah, floods hazitakagi kujua.
Mm.
Like hata if you have the best planning, the best mnaweza do ni kuhave enough money to unajua kusaidia wase, but msijidanganye hapo ati kuna vile mta nini, mta stop floods.
Mm. Yeah. Mm.
So hiyo ndio like story moja ili happen, hiyo story ya manini. Alafu of course kitu wagasat na country ka Kenya ni wahalifu hawana rights.
Mm. Mm.
So you get worse come to us. Floods zinakuja. Wacha floods jo, tsunami.
Mm.
Kuna juaga tsunami jo.
Yeah.
Kusunami maji upanda juu.
Tsunami inakamna maji. Yeah.
Uzapata maji inasemekana inaweza kuwa as high as KICC. You guy
Mm. Na inakamna sijui speed ya, I don't know, yeah, sijui what miles per hour.
probability ya kusurvive ni next to zero.
Mm.
Kama ni kama mhalifu Kenya unajua unaachwa tu kwa cell.
Mm.
Amba kwa nini ulivunja sheria? Oh! Yeah, jo. Kwa zile
But sasa hii nini yao, hii situation, although it's one situation that they couldn't arrest. Nini? Unacheki utu turaya tunaweza kuwa better swimmers than wewe.
Yeah, tumhalifu.
Yeah.
Yes.
Alafu unawafungulia, alafu wewe ndio unaachwa hapo you guy.
Eh?
Yeah.
Eh.
'Cause naambia tu karao, oh, nitakusaidia.
Eh.
Mm.
Wacha tu nifungulie nitakusaidia. Akishakufungulia una swim, unaweza ingia huko ndani.
Mm.
Yeah. You guy, you pull the Michael Phelps in you.
Eh.
Unaingia hapo juu uko like, eh!
Yeah.
Alafu kwanza ujakani uko si mimi ni kama samaki bwana. Kula samaki uweze hizi.
Ay, ay.
Ikaona vile raia zina believe kichwa ya samaki ufanya watu wana pass exams.
Mm.
Kumbe swimming it's the secret is in kichwa ya samaki. Enye kosa inafanya tu na feel ashamed you guy.
Eh?
As someone from the lakeside na siwezi swim. How shameful is this you guy?
Yeah.
Yeah, siwezi swim but I come from the lakeside.
Lakini backyard yenu ni maji you guy.
Siwezi kugoya bal. Sina kwambia jo.
Yeah.
Yeah, mi hata raya fulani tukikosana na kamjaka fulani kanipeleka tu karibu na bal, like sasa ulikuwa unasema nini? Itakuwa unajua watu kosana bwana.
Eh?
Hujui.
Eh?
But hiyo ni kitu moja pia I need to at least iko kwa my bucket list.
Yeah, zile
Like swimming. Mm-hmm.
Kuna raya yangu iko na
Oh, kuswim zile za mtoni? Mimi zile za swimozi.
Mto gani?
unajua swim.
Ah, zile za mtoni namezea you guy.
Mm.
Kama unaweza swim kwa mtu, unaweza swim kwa swimming pool, you guy.
Which is more dangerous?
Unajua swimo nilienda you guy. Nikaona iko na madeep end zingine mofa. Unajua mtoni si deep. Maji inafika kwa waist.
You guy, kama unaweza float, unaweza float, you guy. Si unaweka tu.
Wacha nikwambie, na understand hii raya.
Cause kile waga serious ni ile cause kitu ufanyaga raya mobs na dead ni ile kushindwa kufloat.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni raya gani hiyo? Kuna raya kuna tupatia story hapa vile ili karibu drown.
Mm.
Ilinibambaga sana. I think ilikuwa nani? Ilikuwa Halaiki ubeste ya Kisiangani, huko comedian. Yaani kwa sababu nilikunywa vikombe hazijuani.
You guy, alafu unajua kuna worst place to drown.
Mm.
Unajua kama una drown, afadhali jo drown place kama New York jo.
Eh.
Mm.
Inaitwa the Hudson River.
Mm.
Yeah.
Kwa hata ukikunywa vikombe,
Yeah.
Mm.
ukiseviwa unaweza survive.
Mm.
Yeah, you guy, Nairobi River.
Mm.
Yeah, you got, yeah.
Mm. Huko ni noma you guy. Unatolewa hapo kwa mpelekwa OC.
You guy, tunakwambia alafu
Yeah.
Mm.
kipelekwa hosi.
Mm.
Unaweza pata cholera you guy.
Yeah. Ngoja azi hata doctor anakuja wako like, ah, huyu enye ulimsave
Mm.
Mm.
kutoka kwa, lakini unajua alikula mavi, huyu anaenda kukufa tu. Uko like, oh shit.
Lakini
Eh.
Jonza kunywa
na
Hizo.
vikombe vya mavi.
Mm.
eh.
Anasema hizo zetu ni zile za Dufompararo. Zile mna swim kwa river yenye iko na uchafu you guy.
Yeah.
Ile mkitoka hapo lazima uende kupiga shower.
Yeah.
Hizo ndio swim zile sana sasa.
Kama sivyo skin disease you get.
Mm.
Kama si hivyo ni skin disease.
Mm. Mm.
Ni hizo Nairobi River.
Yeah.
Na lazima mngoje kurain kasa hii ndio mswim.
Mm.
Because kama hakuja rain you guy, maji ni black.
Alafu unakumbuka nani akijichocha
Mm.
Eh?
kabla na Michuki alikuwa like, by the time I'm through you'll be able to drink a cup of, to make a cup of tea from this river.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
The time you get
Si hata nani pia si alisema ata swim Mutula.
nani?
Mm.
Mm.
Oh, si alishangaa.
Mm.
Yeah. So I think after Michuki ni Mutula Kilonzo.
Mm.
Yeah, ndio alisema like I'll be the first one to take a swim kwa Nairobi River.
Nairobi River.
Mm.
You guy, ile haisevika.
Yeah. Huyu anacheza na
Mm.
Tuko too serious.
maneno. Mm.
Nairobi River, the only way inaweza sevika jo ni like lockdown ile ya COVID ikuwe serious, raia zisitokee, alafu set fence around the river itself.
Hizo rayazi. Mm.
Yeah, alafu ikuwe
Like yeah, zile high fence. Mm.
kusata mkiseti fence hakutakosa raia itaangusha kinyesi alafu irushe.
You guys see pipes zinakuwa zimeenda mpaka kwa river.
Tunakwambia jo like
Pipes zinakuwa zimeenda mpaka down you guy. Na zimefuata mpaka kwa mlango za wasee. Unapata kama manyumba ziko hivi zimeenda chini. Nakuja na chimbia tu pipe ya sewage nje ya nyumba kwa mlango yako hivi.
Mm.
So inaikanga kinyesi inaenda.
Inaendaga tu hivyo. But I think unajua wasee kwa ghetto waliona afadhali ende kwa river kuliko ikuwe kwa streets.
Yeah.
Mm.
Huku madhara huku hadharani.
Mm.
So hata hizo raya zenyewe ndo waga zinaku advice. Sikuni hapo wanaenda mtoni wewe.
Mm.
Mto iko huko flash una nini? Inateremka huko chini.
No, ina nini ikienda tu.
Oh, ina.
Ina nini ikienda.
You guy John is serious jo.
Ni serious hizi floods, ni serious.
When you think about it John, nini?
Mm.
Because hata I think majuzi Boni ameshare picha jo ya kamtoi jo.
Mm. Mm.
Kamevua suruali jo. Fiti alikuwa ameka sensa sura jo.
Mm. Mm.
Kana chukua kinyesi jo karibu na river.
Mm.
Mm.
Yeah, Nairobi River jo. Nairobi River waga ni serious you guy.
Mm.
Mm.
The sins of the father shall visit the children. You get the father anaitwa Mzee hayati Jomo Kenyatta jo.
Mm.
Mm.
Raya bala itengeneze nchi iko inajijenga hiyo yenyewe.
Mm.
Mm.
Ah, hiyo raya ilitupeleka nini. Alafu apart from that, of course, hii time vile kuna flood hivi, kuna raya zimepata biashara. Na hizo ni raya za kubeba watu jo. Unajua kuna raya waga tu imetokea jo, the hustle has
Mm.
Mm.
to hustle.
Mm.
Raya na kuja nikubebe nikupitishe nini. Alafu unajua you always hope you are one of the first people hii raya kubeba. Kusahau every time ina cross na mtu inachoka.
Mm. Mm. Mm.
You know how this dude imefika fika katika nini, nimechoka, wacha hii pesa ikae.
Yeah. 'Cause hata tuseme unajua pia naweza kuangalia useme wewe ongeza bei.
Yeah, ni mnono sana.
Mm. Pia yeah.
Mm. Mm. Noma, noma. Kwanza sasa kama umekula vizuri. Kama umekula tu vizuri, yani umenona. You guys naja nafika nawe katikati.
Yeah.
Katikati ya barabara sasa ile maji imejaa. Unasikia unaongeza ama namna gani? Ah, mimi nataka kupumzika. Wacha tuachie hapo. Wewe shuka ujipeleke. You guys unajua uko kwa mgongo. Una negotiate. Unajua the more una negotiate the more raia inachoka.
Mm.
So nakwambia unataka tuanze kuongelea bei kama nachoka?
Na shuka chini kwanza.
Kila dakika ni 10.
Inabidi jo muendelee kusonga.
Eh.
Inabidi muendelee kusonga ama inabidi umkanje. Juu unajua akisha kuongeza bei, haiwezi kubali tena mfike mpaka mwisho ndio mpei.
Yeah.
Nakwambia tu toa. Tolea hapa hivi. Unatoa kwa mfuko na unamkanja.
Mm.
Kuzui imenikumbusha jo, hiyo like hiyo job, ushanotice hizi raya hazikuwagi hata ti raya bigi.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Unapata tu ni raya tu just a fit dude.
Mm.
Mm.
Ushanotice that's the funny thing na Kenya. Utapata tu raya inakaa konda,
Mm.
Mm.
lakini kwa kijaka nisema otegno.
Mm.
Mm.
Yani raya is just a strong dude. Yeah. Ni raya konda lakini inabeba Across na wewe that.
Those lean guys.
Yeah, you guys thug rock kufanyaga jo na vitu zingine.
Eh? Eh.
Yeah, unajua the name of suffering na kijaka ni thug rock.
Eh?
Kukapitia.
Yeah. I think pia ni ile tu design. Like the only thing that can save you from this is being a thug.
Eh?
Well, since you don't want to be a thug, you now just thug rock with life.
Eh? Mm. Mm.
Yeah, thug rock.
Na unajua pia kwa sagi raya hazina do. Unajua unabeba watu and then kuna tu raya tu haina do. Mm.
Job ka hiyo lazima nini?
Mm.
Lazima raya ikuchote kabla uibebe.
Mm. Mm.
Zaibeba alafu raya iko M-Pesa ihang jo.
Mm. Mm.
Yeah. Ama hata phone hii raya ingiwe na maji alafu sasa iwezi kusendia do.
Mm. Mm.
Yeah, hii raya inafaa kukuachia before mwanze kucross. Si ndio? Ai
Juu nika
Eh.
zinaweza kuwa.
raia inaepuka kuoshwa ikuoshe.
Mm. Mm. Mm.
Raya inaweza kuosha jo hiyo.
Raya inaweza kuosha, anaweza kuachilia hata hapo. Unajua sana sana wanataka gawa madha. Juu madha ndiye akiambiwa hapana, nimekwambia sikupeleki na hiyo 50. Shuka hapo nichukue mwingine. Inabidi anaongeza you guy.
Yeah.
Inabidi anaongeza. Lakini raya za kawaida. Raya za kawaida unasikia ai, niachilie kama unataka kuniachilia.
Yeah.
Unajua raya za kawaida especially kama saa hii, unajua hakuna do. Saa hii yani raya zina do kabisa. Mpaka do ya kutembea tu.
Yeah.
Mpaka ile do ya kutembea, tunajua ukitembea mguu, raya waga zinakula mahindi kwa streets kuongeza hiyo energy ufike mahali penye unaenda.
Yeah.
Raya mpaka raya za streets raya zina do, raya za kuuza mahindi.
Oh, business imefilisika.
Zinasema watu wanatembea tu mguu bila kununua. Unajua sasa hizo zinategemea raya za kutembea mguu.
Yeah. You guy jo Ruto jo na ameamua jo saizi anaongeza tax zingine jo.
Eh? Eh. Mm. Mm.
Ameongeza tax zingine hapa 2.75%.
Mm.
Ati yara yako enda hosi.
Mm. Kana tunukia huko.
Ndio ukienda hosi ikuwe free. But itakuwa nini? But of course apart from stories za nini El Nino, like another thing ile imekuwa ikihappen ni results za primo zilitokea, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Results za KCPE. So acha ni let me take these dudes down memory lane. Ian, ulipata nini KCPE?
Me you guy nilipitisha nini? Pass mark na 38 points you guy.
Yeah.
38 marks.
Ulipata?
Sika nilipitisha na ni out of 500.
Yeah.
Nikapitisha na 38.
Oh, so pass mark ni half.
You guy niliko top 5 Joe.
Mm.
288.
Ni.
Mm.
Okay, over 700. Okay.
500.
Yeah.
Mm.
You guys just
Na hiyo ilikuwa performance and a half. Yeah, performance and a half you
No.
Eh.
guy. As in hata tuliitwa back. Tuliitwa back after Jan. Tukatuzwa you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay, you get.
Mm.
But okay. You get ulipataka?
Ami nilipata so nne, yeah, so nne na kitu.
Over 500, okay. Over 500.
So 5 you guy. Zizi so 7. So 7. Mi nilisoma ile time ilikuwa tunasoma 14 subjects.
Yeah, you guys nakumbuka je.
14.
Tulikuwa tunabeba bag.
Home science.
Tulikuwa tunabeba bag you guy.
Business education.
Raya za sahii, raya zangu hazibebi bag. You guy nilikuwa nabeba bag. Mpaka hapa palikuwa paniuma.
Yeah, najuaga hiyo nini. Kuna hata nini nasemekanaga kuna watu saizi posture yao iko affected juu hivyo. Najua Kuna like juu ya masomo juu watoi.
Ja masomo.
Juu kama sisi Olimo Olympic Estate saiza Kibera, Kibra, OEPS.
Oeps.
You get OEPS ilikuwaga serious juu lazima kila siku bebe vitabu zote.
Mm.
Juu mode wa maths anaweza kata kutokea, mode wa Kiswahili akam kufile.
Oh.
So usikuwa umeacha kitabu home.
Mm.
Ratiba inaweza change.
So lazima ubebe vitabu zote.
Mm.
So ilikuwa lazima ubebe textbook zote.
Mm. Mm.
Ndio ubebe nini zote zinaitwa like whatever zote. Hizo si textbooks zinaitwa nini? Exercise book.
Exercise, yeah, exercise book.
Yeah. You guy like what the hell?
Damn.
Alafu usipobeba ni kichapo. You guy kichapo cha umbwa tu.
Mm.
Ile chuo.
Kichapo cha mbwa.
Ile chuo nishaiwaambiaga.
Mm. Mi najua nilikuwa nafunzwa, nakumbuka nikiwa primo. Tulikuwa tunafunzwa art, craft and music. Sija kuchapia story you guy.
Yeah.
Nilikuwa na hata yani hiyo subject. Nilikuwa naonua all the time. Mm.
You guy but you are an artist.
Mm?
You know?
Silikuwa tunachora. Ilikuwa na diagrams. Tunachora na ruler you guy, and then kuna kajiclef. And then tunaweka sijui ni.
That's music, yeah.
Yeah.
You guy nilikuwa na hata kuhata jo. Na tunaona, and then kuna book lazima tungebuy.
Ya hiyo music tu.
Yeah, nakumbuka kulikuwa gana music kilikuwa kikubwa hivi, si ndio?
Kibook tu kibigi tu.
Mm. Inaweza tu lines tutatu sijui whatever.
Sa hiyo.
Yeah, nakakumbuka. Yeah. Mm.
You guy.
Mm.
So nini hizo nini zote masubject tulikuwa tunafanya masubject zingine zenye hata sijui home science manini beadwork, vitu tu mob tu.
Yeah.
Agriculture unajua tulikuwa tunalima kiraya. Tulikuwa tunafanya mavitu mob sana. Nilikuwa nabeba bag ingine bigi. Hata I think ndio maana raya zilikuwa zina drop out.
Kwa mlikuwa na shamba ya kulima, you guy? Yeah.
Kulikuwa na kashamba kale ka box.
St. Bridget's.
Ka box kadogo.
Hey, 'cause kama mimi ni St.
Yeah.
Bridget's.
Ka box kadogo and then
Yeah. Kani mimi hizi raya kwanza zinatoka Githare.
Eh, eh.
You guys naweza take advantage. Niko like, hawa wanaenda kufanya kazi kama watumwa. Yeah?
Amko na nini?
Ukihata nakupatia tu jembe jo, enda ung'ang'ane jo.
Eh.
Alafu mpaka nakupatia vitu za kuplant, alafu nakwambia your punishment is making sure you water every day.
Mm.
You guy una water jo. Time ya kuharvest unaniletea kwa keja, niko like, I am your teacher now. As you can see, if this doesn't work out, you can survive out there.
Eh, cha mwanafunzi kufuhu.
Yeah. Yeah, neza nini, yeah.
Wa.
Blunder ilikuwa ni soil.
Mm.
Juu area ilikuwa na clay soil.
Mm.
So beans azi
Oh, hii sasa ni St Bridget's. St Bridget's kwa masaid za kwa sawajui masaid za ni opposite ziwa.
Opposite ziwa.
Yeah.
Ilikuwa nini hiyo area mpaka huko nyuma ilikuwa ni clay soil.
Mm.
Okay.
Na clay soil sasa ifanyagi poa na vitu kama maharagwe. So hata zinakataa kuwa na afya, you guy. Unaanguka exam. Unajaribu, hey, teacher, you know it is clay soil. Take us to the loam soil.
Yeah.
You guy ushadundo ushadu.
Yeah. Ila hiyo ni kuisha types of soil.
Loam soil, you guy.
Sunday,
Kulikuwa na loam soil, kulikuwa na clay, kulikuwa na sandy.
clay na Sunday. Mm.
Okay.
Sini capillarity.
Okay. You gonna check it.
Yeah.
And Ian gets a chance to shine. You get the capillarity.
Guy just watuko tu.
Yeah.
Hiyo
Mimi nasema about kubeba sijui bags, sijui ziko na vitabu ngapi, sijui. Unajua si alikuwa na textbooks. Bags zetu zilikuwa too light, you guy. 8 years. Kako yeah.
Yeah. Yeah, you guys, chuo yetu, like Ulimo, when I come to think of it, that school was very unfair considering that ilikuwa Kibra, sindio?
Mm. Mm.
Kibra is a neighborhood of poor people, people who are barely surviving, sindio?
Mm.
Like ukiangalia the majority of the people in the slums. Na hiyo chuo ukikosa textbook ulikuwa unachapwa. Like ulikuwa unapatiwa list ya textbooks and it was compulsory kubuy.
Mm.
Yeah. Ilikuwa compulsory to buy the textbook. Ikipotea nunua.
Mm.
Kamusi nunua. Oxford Dictionary nunua. Mathematical set nunua.
Mm.
Alafu kulikuwaga like mathematical set ilikuwa lazima mnunue, I think ilikuwaga Oxford, mnaambiwa specifically.
Oxford, you guy.
Mm.
Pencils lazima mnunue zile HP, zilikuwaga HP zile za black and gates Kibra, you get.
Mm. Mm.
Like hizo ni vitu zile ukifikiria in hindsight uko like, ah, hii chuo jo
Mm.
Chuo zote zilikuwa hivyo.
kuna vile ilikuwaga.
Chuo zote zilikuwa hivyo. Zilikuwa hivyo. Alafu hizi chuo zilikuwa maeria zenye watu wengi wanatoka, kama hiyo Ulimo. Na ile yenye nilikuwa maeria za slums. Ilikuwa lazima yani hiyo bag. Hata saa ya break tunapiga nayo raundi because hiyo
Umeibeba.
Unaweza tendewa kiembrania.
kamusi jo ikilost.
Yeah.
Unajua mother alikuwa anaangalia. Wapi dictionary? Wapi kamusi you guy?
Dictionary.
Ikilost jo ni war.
Yeah, mother kwa anacheka.
Mother alikuwa anacheka. Ikilost ni war.
Mm.
Ilikuwa lazima uichunge.
Mm.
Yeah.
So hiyo bag manzi ilikuwa inatesa.
Alafu of course tukibonga juu hizi story za primo na nini, vile results zimetokea lazima tubonge juu hii raya moja. Kuna raya jo inaitwa Nuru Okanga. Hii ni raya ya bunge la mwananchi, si ndio?
Bunge la mwananchi you
Mm.
Inakuanga out there in the streets, inasema ilikalia exam, si ndio?
guy.
Yeah.
Inasema ilipata marks ngapi?
You guy kama za rapture.
So ine alipata 401 kama mimi.
You guy ni different. Yours was over 700. This dude is jichochai, but sasa inasemekana hii raya nini, hakuna mtu ashaona results.
You guy unajua.
Haijakuwa confirmed. Ilipull to this 401 somewhere. Maybe ilikuwa ina watch kitu ya America.
Mm.
Iko like, yeah, you are 401. Unajua states hiyo number 401 humaanisha something. Mzaangalia. Kuna meaning ya 401. I think ni credit score or some shit. I don't know. 401. Kuna kitu inamaanisha. Hii raya ati hakuna evidence. Wewe uko unasema nini?
Oh, lakini amepata results ama bado?
Si ndio inasemekana maybe haikukalia, haikusit for the exams. Kuna any picture ikienda hizo siku.
Oh, juu alikuwa chuo zile za na huko Ocha. Sijui kama alikuwa chuo, I think alikuwa chuo za Ocha.
But hizi raya.
Hakuwa chuo ya
Yeah, una feel nini juu ya wazee kuenda kukalia exam za watoi?
You guy, wazee wanachoma picha jo. Wazee waende Gumbaru. Si kuna Gumbaru? Wazee waache kwenda standard 1 jo, wazee waende Gumbaru jo, you guy. Juu kwenda nini ku compete na watoi, unajua hata ukiwashinda huwezi celebrate. Sasa hii raia inaitwa Nuru Okanga ishinde hawa watoi ita celebrate. Juu umeshinda tutoi tudogo.
Yeah. Yes, ndio nashindwa jo.
Sasa umeshinda tutoi tuko 13 years. Tutoi tuko huyu baba ni nini anarukaruka hapa?
Yeah.
Ametushinda.
You guy for one nini?
4-1 hiyo unasema maneno za ni it's a feature of a qualified profit sharing plan that allows employees to contribute a portion of their wages to individual accounts.
Okay, it's something to do with nini?
Ni maneno za ma IRS.
So hii raya ina claim hapa juu ya story za 401, but mi sitakagi hizo story.
Yeah.
Kusata kuna ile time ile raya mzee kunaitwa Kimani
Kimani Maruge.
Maruge.
Maruge
Yeah, the grade, the first grade.
ilifanywa mpaka movie ya Hollywood jo.
Yeah, Joe.
Yeah.
Yeah.
Hiyo raya si ilikuwa huko jo na like cause hii ni nini jo? Uko pale na watu wadogo. At least hii raya ingine ilienda kufanya class 8. Ilikuwa the 8th grader jo. Kale kabuda jo kalikuwa first grade. First grader sasa hiyo kako over 80. Inamaanisha jo uko 80 wewe na kifo waga mnaangaliana.
Yeah.
Kitu kifo ina wink iko.
As in, hucheza tu hide and seek na inaweza, as in, kila siku ni bahati jo.
Yeah? Na uko lucky.
Uko lucky.
You guy, mimi nikifikisha ka 8 kama sijui kusoma wacha ikae.
Eh?
Hizi ni siku zangu za mwisho. You guy, nataka tu pahali nimejianika niko sema nakumbuka mwaka wa 2023. Jina lake ni Amerix, alisema kuwa nafaa kuchoma makende yangu kwa jua. Nimeweka makende kwa jua. You guys itakuwa,
San Pedro. You got si siku zako za mwisho, hizo dakika za ushei.
Eh.
Yeah. You guy, you time utapata tu pahali tu niko like wajukuu wasikuje, watoto wasikuje.
Extra time. Yeah.
Hii nataka tu mama watoto na sijui ya ngono. Nijue tu nikipata stroke unifunike. You guy na utatu jua jo niko.
Alafu hiyo time unajua huwezi watch comedy.
Yeah, unisa dead jo.
Because laughing too hard. Going.
So nasema tukishafikisha ka 8 tuanze kuhepa rapture.
Ay, unaambiwa
Ila hele za kujapo. Kutuchekesha you guy we are old.
unaona Rapture unamwambia mwambie ingia kama amenyamaza.
Raia inaingia.
Lakini unajua hii ya Maruge ilisema ilikuwa inalia, ilikuwa inataka kujua kusoma Bible. Nakumbuka ikiojiwa ilisema mimi nataka tu kujua kusoma Bible. Juu amekuwa akienjoyiwa life yake yote na mapasta, you guy.
Yeah.
Si ndio? Yeye ilikuwa inasoma mavasi ya Simbo na ilikuwa inatoa sadaka kutoa.
Oh.
You guy ajifundishe kusoma nini. Yeah.
Si alikuja akajua? Alikuja akajua.
Lakini si alisha umapa mbama bado iko.
Na alisha umapamba, but hiyo standard 1 2 alikuwa amejua kusoma.
Si hakumaliza chuo. Bado ali drop out.
Hakumaliza chuo. Ali drop out, hakumaliza.
The 86-year-old drop out. Yeah.
Cause unajua pia ni unasahau maneno.
Memory.
Yeah.
Uko like mzee tulikuwa naye hapa jana. Lini?
Ndio umeanza kutandikwa na dementia.
And then again unajua alikuwa anavaa short.
Yeah.
Hawakuwa wanamhurumia. Na hiyo njeve ya asubuhi jo, you guy jo. Ilikuwa inamkula magoti.
Arthritis.
Za kukula magoti you guy.
Yeah, hizo.
Ilikuwa inamkula magoti mbaya sana.
Alafu unajua ile pia unaweza nini? Place ka States. You guy unaweza enda jela jo for nini? Itakuwa nini? As a sex offender you guy. Mengara ka short pale jo uko ka 8. Ulikunywa na ile hani tuko nasema jo kwa nini? Ile hani uko na paka jo imewekwa sildenafil you guy. Pale jo ushaamka jo. Alafu hata hiyo anafanya tabia mbaya. Guy jo umeshikwa hapo unaenda like hakuna haja, hakuna.
Haina haja.
Juu sinasikianga pia nini nutsack huanza kusaga.
Waga inaanguka jo hiyo. Ile time inashindwa kwa nini niko karibu na yeye na I'm sending nothing there. Inaendelea kuanguka jo. Yeah. So hizo story za mabuda kuendea nini waga si understand. Jo hizo story. Alafu pia kuna zile advantages mtu waga nazo ukiwa umezeeka zile watu hawana. Juu for example nini, Kuna mse anaitwa GK Serikal. Nacheki.
Mhm.
So watu wanashindwa juu tumeamuaje na GK, cause pia kuna GK Nyambura na kuna GK Serikal.
Mm.
Mm.
Yeah. So GK Serikal, kuna hii joke moja alimekigi, alikuwa anasema vile insha unafaa kuachwa life kutandike ndio sasa uende ufanye exam yako ya insha, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu unapata insha imeanza siku ambayo sitasahau.
Mm.
Nacheki.
Yeah.
Alafu sasa juu life imekuwa ikikutandika, there's always that day ulijionea ambacho hakifai kuona. Is like life teaches you.
Mm.
Mm.
Unakumbuka like hiyo siku. Yeah.
Mm.
Alafu unajua unaweza kuwa honest. Saizi unajua umekuwa old. Alafu unaletewa ile kitabu, alafu jo unaiandika pale.
Mm.
Name Francis Kibe.
Mm.
Darasa.
Siku ambayo sitasahau.
Niko nayo you guy. Hiyo na sasa hivi wakinipatia 40 over 40.
Mm. Yeah, you guys ni siku gani utasahau hiyo?
Eh?
Because mimi unajua ukifanya ni kudui exam siwezi sahau, nitakuwa hiyo siku nilikuwa naongea na mrembo kwa simu ya rununu.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mrembo akaniambia kuwa atakuja kunitembelea. Nikaamua kumeza dawa ya sildenafil. You get it is a, hiyo sasa ni wewe. What?
You guy, hiyo ni siku ambayo sitasahau.
Yako ni gani?
Kuna ingine yenye nilikuwa sijapay keja 2 months. Back in the ghetto.
Yeah.
Landlord akanipata you guy, na alinipata na mrembo kidosho.
Yeah.
You guy, ilikuwa ni movie jo kwa plot. Juu nilikuwa bado sina do.
Mm.
Unakulala kwa nyumba yangu na hujalipa. You guy, no. Namwambia mzee, tafadhali wacha kuongea na nguvu.
Sio kidosho anasikia.
Juu unajua, sikuwa nataka dema asikie jo. Unalipa ama ulipi? Namwambia tulia tu, tusonge hapo. Juu nilikuwa nataka tutoke kwa mlango ya out tusonge.
Eh.
Kwa sitoki hapa. You guy jo.
Eh.
Aliniaibisha mpaka maneiba wakaanza kuamka.
Yes, sir.
Usiku.
Z alikuja 6 in the morning.
Eh.
Oh, at least ulikuwa ushatenda.
Jo, nilikuwa nishatenda kitendo you guy jo.
Yeah, yeah. Kwa ushashiriki uko tu.
Ah.
Yeah. So you guys utuandikie insha jo. Insha yako itaanzaje?
Eh?
Usiku ulikuwa usiku.
Usiku ulikuwa usiku mweusi tititi. Nikakutana na kidosho. Alikuwa amebeba tititi. Ama kubeba ni tangoje.
Yes, get. Okay, after all these years. Nikaja nilikuwa na expect at least toe zile za Ian.
Eh? Eh.
Mm.
Mimi na mpenzi tulishiriki.
Mm.
Baada ya kushiriki nikapata usingizi wa pono. Yeah, some Ian stuff. Eh?
Si ndio hiyo you guy.
Yes.
Nikalala fofofo.
Yeah.
Sikusikia mbu akinisherekea sababu nililala usingizi mnono. Punde si punde nikasikia mlangoni kokoko.
Umelia. Eh. Nikafungua fua fua. Eh.
Sikuweza kuvaa manguo. Nikatoka nikiwa na boxer. Nilipigwa na butwa na bumbwazi kumuona mwenye nyumba akiwa na hasira za mchizi.
Akiuliza.
Ama hasira zinakuwa gani? Akiwa na hasira
Zile za mkizi. Ilikuwa kama mkizi.
Hasira. Mm. Mkizi si ni hiyo samaki yana.
Yeah, okay.
Mm.
Why?
Hasira ya mkizi, furaha ya mvuvi.
Yes, nikwambia alikuwa na hasira ya mkizi.
Kuwa na hasira ya mkizi.
I thought you guys pass.
Landlord alikuwa na furaha ya mvuvi. You guys, endelea. Acha tusikie hii insha je.
Akaniambia ghafla bin vu anataka hela zake. Nikamweleza hela ziliisha jana na kidosho.
Kidosho akasema la! La hasha. Kero la hasha. Eh.
Usiku uliotangulia nilikuwa nimechafua meza zaidi. Alikuwa amepata ripoti.
Eh, eh.
Alinitia aibu sana katika ploti. Karibu anifungie mlango wa nyumba.
Mm.
Na hiyo karibu afungie mlango ndindindi.
Karibu ufunge mlango ndindindi.
Mm.
Okay, I don't know you.
Na hiyo ndio siku sitakuja kusahau.
Mm.
Okay.
Niko nazo kibao huyu guy.
Eh.
Sasa hivi akinipatia nafasi.
Cause unajua kuna ingine pia tunaweza andika jo.
Mm.
Yeah, yeah. Hiyo siku nilienda kwenye club. Huo usiku nilienda kwenye club.
Mm.
Baadaye kujiburudisha.
Kujiburudisha.
Alafu sasa hiyo tumesahau ni kujiburudisha.
Bumburu bumburu. Bumburu bumburu.
So hii na niko nimesahau Rapture. Hii ni sasa na ya Ian Dedan Thiong'o. Yeah. Yeah.
Mm.
Insha siku ambayo sitasahau.
Eh. Eh.
Nienda kwa club. Baada ya klabu nikaenda mi na msichana tukashiriki.
Mm. Mm.
Msichana asubuhi aliamka na hamu na gamu.
Mm.
Hii gamu ilikuwa sababu alikuwa chokora. Yeah.
Ay, ay,
Yeah, are you seeing here? Aliamka hamu na gamu.
ay.
No, aliamka kwa hamu bila gamu.
Ah, God. Mm. Mm.
Yeah. Asi na gamu bila hamu.
Mm. Mhm.
Yeah, na gamu bila hamu.
Mm.
Yeah, so hiyo ni hiyo. Mi yangu of course you guy.
Lakini kuna insha Makarios, ulikuwa
Onyango Ouma, you guy.
Mm.
Makarios Onyango Ouma.
Mm.
Okay, let's hear this one.
Mm. Mm.
Darasa la 8 na
Mm.
hapa chini ulikuwa unaandika aje?
Eh?
God bless this paper.
God bless this paper. Hapo chini.
Eh? Mungu bariki karatasi.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa nimeamkia mechi.
Eh.
Nikahudhuria mechi.
Eh.
Nilikuwa nimejawa na furaha mpwito mpwito.
Mm.
Yeah.
Mechi ilikuwa imeenda sawa.
Mm.
Ilikuwa imeambatana na mchezangu mwenza.
Eh.
Yeah. Yeah. Picha zangu mwenza.
Lakini katika harakati ya huo mchezo, inaitwaje, sehemu nyeti ikapata jeraha.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na umwa umi umi.
Yeah. You guy ni gani hiyo nilipata jeraha kwa sehemu za nyeti?
Nini?
You guy, wewe. Hii raha inanipatia.
Yuga ni insha yako yuga.
Hii ni changu lakini you guys, this dude is Zin nishai nini lakini it's
You guy hujaipata nini hujaipata majeraha katika sehemu you guy.
No.
not a story I've shared on this podcast. Yeah. Najua mi I'm basing my hizi insha zenyu zote mbili niko na zi based on stories mshapatiana hapa.
Ah. Mm.
Okay.
So mi kile niko nafikiria hii raya itasema ni baada ya kumaliza mechi niliangalia katakundi ya msichana
Mm. Mm. Yeah.
nikaivaa kwa haraka mwepesi.
Nikaimezea mate.
Yeah.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, you guys kwa fikiri unataka kunienjoy juu ya katakundu je.
Eh.
Nilitizama katakundu vile ilikuwa na mchoro mithili ya Huddah Monroe.
You guys hizo mithili
Nikatamani, nikabubujikwa na mate.
Unasikia una mono you guy. Mm. Mm. Mm.
kabubujikwa. Yeah. Yeah, this dude is wondering why he got 3 over 40.
Ay, ay, ay.
Sikuwa na budi ila ya kuivaa.
Eh. Eh.
Nikaamua kumrejesha makwao. Punde si punde, ghafla bin fu, la haula.
Eh. Eh.
Wahenga walinena dalili ya mvua ni mawingu.
Wahenga walinena, ni siku njema huanzia asubuhi.
Eh.
Yeah. Okay, you get. Ah.
Eh, mm.
Nikasimamishwa na
Na polisi.
walinda usalama.
Na walinda usalama. Mm.
Walinda usalama.
Mm.
Nikaanza naitwaje kushake.
Kutetemeka tetetete.
Eh?
Nikaanza kutetemeka tetetete.
Eh.
Kumbe katakundu ilikuwa ina
Ilikuwa inanikata mkundu. Yeah, iga kwenda huko iga. So but yeah, I feel like saizi tuko na a lot of days that hatuwezi sahau.
Ilikuwa imepenya. Ay, ay, ay. Yeah.
Because we all have that. Like life waga ni serious, you get, and it's fun.
Mm.
But pia imenikumbusha like around this time pia inanikumbushaga mother. Mother alikuwaga na za ovyo like back in the days.
Mm.
Mother alikuwaga na zile za kukuthreaten na education. Sijui kama nyinyi mlipitia hiyo. Like mother alikuwaga every opportunity amepata ya kukuambia to work hard in school, you guy alikuwa na take with both hands.
Mm. Mm.
Yeah.
So you guy mliza kuwa tu katikati ya nini? Kaa saa hizi vile kunanyesha. Si yeye alikuwa na kastall pale Gikosh. Umeishia jo, mpata jo raha ya mkokoteni jo imekwama jo, imetry kutoa kamkoko kamekwama kwa matope ama kitu kama hiyo.
Mm.
So mko kisomo tumanoin.
Mm. Mm.
Usiposoma hiyo itakuwa ni wewe. Iga ile raya ni vile tu I understand what you are talking about, but inge understand inge take that shit as
Mm.
Yeah.
Mm.
disrespect. So madhako alikuwa the same ama Buddha?
Nakumbuka nikiwatch acceptance speech ya Uhuru. Sio ilikuwa KICC ama one of the places.
2013.
2002.
Oh.
Yeah.
Ile akiaccept, akiconcede.
Yeah, akiconcede. Yeah, concession speech.
Concession speech, you get. Hii shule hukuenda bwana.
Yeah.
Ni concession. Okay, just enjoying your ass.
So mi na watch, I think ilikuwa hizo elections ilikuwa na media coverage ingine bigi sana cause Moi alikuwa anaishia pamoja na KANU.
Mm. Mm. Mm.
So of course nani press briefing ya Uhuru ilikuwa imejaa, kila mtu ana watch. Kumbuka ilikuwa ni deck leo 20 something.
Mm. Mm.
Again niliona tu Benz imepull up, raya kaa tatu jo zinabishana nani atafungua mlango, alafu akamwona kakatokea.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia buda, hey, I would love this.
Mm.
Wow.
Mm.
As in niliona tu, nakumbuka tu hiyo black Benz.
You're 11 years old at this point, eh?
Yeah, nikasema yeah. Nikasema hey, naweza penda hii life.
Mm. Mm.
Nikasema pia life ingine ya kufungua mlango unaweza pata ukisiposoma.
Yes.
Ah,
Hey, mapareto alikuwa anachomea raya.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah, but I think ni vile nothing was going on apart from education.
Mm.
Yeah.
Haukuwa na mpenyo fulani.
Mm.
Mm.
Ni either usome ama yeah, jo.
Mm. Na ukisoma bado ilikuwa gani Russian roulette, you guy.
Mm.
Kupata nayo job, you guy utaandika zile letter.
Mm.
Mpanga zile letter, you guy uko unaandika mpaka unajiuliza, what am I supposed to put on this side?
Mm.
This side uko unafaa kuandika the name of the company.
Name of the company, you guy.
Mm.
Side ya right ni majina zako.
Ala. Mm.
Mm.
O juu ilikuwa kama jina zako.
Juu ni juu, top right, you guy.
Top right ni official.
Hiyo ni official letter. Na kulikuwa na unofficial letter.
Mm.
Unofficial letter sasa ni ile ulikuwa unaandikia kadem.
Ya mpenzi.
Top right, Francis Kibe, PO Box. Zote zinakuja zimefuatana, Nairobi, Kenya.
SLP.
Mm.
And then hapo chini, dear sir stroke madam.
Mm. Mm.
Ama to who it may concern.
Alafu lazima uandike
Mm?
Re.
Oh, sorry.
Yeah, reference.
Tulifundishwa kuandika hizo.
application for a position in your company.
Mm. Mm.
Dear Sir stroke madam, as you can see,
Mm.
life, you're my last hope. You get life wagasia.
Kuna raya ilikuwa inaitwa Peter, nishakupigia story ya hii raya.
Mm.
Wacha niseme mimi sasa, mimi na wewe ndio tulipitia ile generation ilikuwa ya pili kwa wale watu walihata job wakiwa na mapepa.
Mm. Mm. Mm.
Juu hii raya ilikuwa imefika form 6, you guy.
Mm.
Ilikuwa haina wera jo.
Mm.
Ilikuwa inalia usiku na mchana. Ilikuwa inaenda inaangalia gazeti.
Mm.
Pale nyuma.
Inachukua hiyo pepa.
Mm.
Ilikuwa inasanya.
Mm.
Yeah. Mara kadhaa ashazushiwa. Ile ya vacancy nini? You guy alikuwa anaichukua na hiyo kambosho na ninayo kejani.
Anaku apply.
Ku apply hizo stuff.
Mm.
Hiyo page zilikuwaga vacant.
Sikia.
Vacancy, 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 vacancy.
Pereira alisema SLP sanduku la posta. Eh. Mm.
Hiyo raya, Ilikuwa inaandika hizo vitu every day.
Mm. Mm.
Mm.
Every day.
You guy na upati.
Peter Murage.
Mm.
You guy anaziandika. So sisi tulikuwa kwa hiyo generation tulianza kuona kama huyu mtu amefika form 6 na ndiye ana struggle hivi.
Eh.
Kuna haja.
Mimi jo kataninukia design gani?
Mm.
Sababu sisi ndio, acha niseme kulikuwa na namba kubwa sana ya watu wa generation yetu wali drop out kutoka chuo. Because hizo raya zilikuwa hazina wera.
Yeah.
Sababu sasa ndio Moi alikuwa sasa kameshika tribalism vile inafaa.
Mm. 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 'Cause alafu na feel najua sasa vile tu wamesema in hindsight the same way mna inasemekana tunafaa kuandika insha, me I think letters ziko zinafaa kuwa more honest.
Mm. Mm.
You get, ukiapply for a job, like, dear sir stroke madam, as I write this, you're my last hope.
Mm. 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 Eh. Eh.
Whatever that I've been through, if Jesus is within if Jesus is within you, you're
Eh.
Okay.
going to write me back and you're going to tell me I have this job. Yeah. Yeah, Rapture.
Yeah. Mm.
Ama Ian, ungeandika nini if you could just be honest, you get. Like uandike tu umeapply job uki nini?
Mm.
Because mimi za toa zile za yesterday we boiled hard base.
Mm.
Yeah, Ian, ungeandika nini?
You guy ningeandika
Apply for that job.
Eh?
alafu I make sure I drop some
Mm.
Mm.
droplets za tu maji hapo.
Mm.
Mm, mm.
I'm sorry my tears got in the way.
Una drop tuwili cha cha.
Life is this hard.
Hapo hivi hapo chini mahali kwa sincere.
Yeah.
Alafu unajua hiyo barua huku unafaa kuweka greeting.
Eh.
Sijui nini.
Yeah, yeah.
Mm.
But ulikuwa unasema hope this finds you well ama?
Mm.
Yeah, ilikuwaga hivyo.
Yours faithfully.
Lakini hapo kwa yours faithfully before you sign out tunaangusha tu maji tuwili you get ta ta.
Mm. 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 Mm.
You guys itaenda itestiwe kwa lab. These are not tears. He's not suffering enough.
Eh. Eh.
So Rapture ongeandika nini?
Raundi unajua mi na nini natoa mpaka zile za I even voted for William Ruto. Don't let me out like that.
Eh?
Unaandika hadi polling station yako.
I voted for suit.
Ni zile don't drop me like usiniangushe hivi.
Eh?
Eh?
Alafu kwa unaandikia ministry kama ministry ya water. Sini Alice Wahome. Unaongeza baka hapo, please greet the CS for water Alice Wahome. We met at a wedding, she can remember me. Umeweka in brackets Francis Kibe.
I was the voter that assured her of my vote.
Yuko unajua kama ulivotia raiyaa sahii. Naona watu waziongeze kwa CV kwa hiyo letter. Ndio wasije waka confuse kitu yote.
Alafu pia unajua hii story yote tunaisema kaa jokes, but what if this is the way we are supposed to write letters?
Mm.
Because unajua hii way moja ile tunajua that's what we were taught, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Tuliambiwa ukiandika letter you should keep it official, keep it.
Yeah.
You guys don't.
Mm.
Unaandika tu pale, sasa mimi nimekuandikia hii barua, vile unaona nimekuwa na ugonjwa wa zinaa. Bila kazi itakufa. Unataka nikufe?
Dear Sir Mother, hope
Yes, you apply for this job. Like, this is life or death for me.
Eh. Mm, eh.
Ile pesa mnakula corruption niachie. Yeah. Yeah, life is hard, man.
I hope this finds you well.
You get una.
I'm writing you on an empty stomach.
Yeah. As my trauma growls, I continue writing this letter.
Eh?
I continue.
Eh. And then you guy wasipojibu, unaandika ya pili.
Yeah.
This is the second letter I am writing you. Stop ignoring me, please.
Aliye juu mgoje chini.
Hiyo maringo mko nayo kwa kampuni. You guy, ya tatu ni matusi. Mnataka nianze kuwaibia ama mnataka na
Itagoja kwa gate.
Mtu anasema, hey, check this guy out. You guy unaitwa jo.
Unakaa unaulizwa like, which security features do you think should be improved so that you cannot steal from us? So if you are to steal from us, where will you wait for us?
Mm.
Unapatiana secrets zako zote. Alafu sasa the next time polisi enda mungoja pale. Yeah, but ni serious bana, ni serious. Like when we come to think of it, man, life ni hard sana. And I think tumefika a level where education is very important, but it's not everything. But at some point ilikuwa kila kitu.
Mm.
So you guys, do you think hiyo statement yangu ni ukweli that education is not everything today?
Yeah. Job hizo zenye tunadharau, like tuseme za mkoko, za wase wa kuchoma mii na nini. Unapata wase wamefanya a lot na those type of jobs. Yeah.
Yeah.
Unapata wameomoka na design unge. Kuna wase wa marikiti sijui wapi, wase wa kuuza mamboga, maviazi. Yeah, hata unaweza pata mse those blue collar jobs, unaweza pata iko na bahati ingine. Plus I think wase sahii wako na information mob through internet. Unajua like unaweza soma hii nchi inafanyaje hii, unaweza come try things hapa na ziwork.
Yeah.
So yeah.
No, okay. Yeah, because kitambo jo ilikuwa serious. 'Cause kitambo, alafu pia I think like literacy imechange. Like back in the days, if you didn't go to school, you guy, you knew nothing. Saizi unajua unaweza kuwa hujaenda chuo, but at least numbers ziko everywhere, you guy.
Mm.
Phone iko na number.
Mm.
Numbers ziko everywhere. You guy, back in the days unajua ungeishi tu pale hata hujaiona number.
Mm.
Unajua one uko, eh?
Mm. Mm.
What is this? Okay, huwezi sema. Hata huwezi sema what is this, because you guy hata language hujui ni nini.
You don't know.
Yeah.
Yeah, so you guy, saizi unaonaje?
Mm.
Is education everything ama at least life ni better saizi?
Ah, zizi sahii unajua kuna mambo mob. Unajua kitambo Kazi zile zilikuwa ni za masomo tu, lakini sasa kazi zimechange, you guy.
Yeah.
Kama hii podcasting, unajua kitambo ungesomea podcasting, lakini sasa unaweza do kiraya.
Yeah.
As in kazi zimekuwa mingi sana. Unakumbuka nikiwa mless, job kama ya uDJ, you guy, hiyo kama unataka kuvunjwa na mzazi, enda upropose kitu kama, "Hey, baba, sasa nimeona ukinichukulia mashini," you guy, ulikuwa unaona wa moja haina wengi because walikuwa wanaona ni kama unaenda kwa bar.
Yeah. Yeah.
Hiyo si hiyo ni kazi ya uhuni.
Kazi ya uhuni.
So sahii kumefunguka, hizo ni kazi ziko, kazi za usanii, kazi za nini, kazi ziko mob. So hiyo masomo unapata kuna RMS, unaweza soma upate job ama unaweza pata job na njia zingine hata bila kusoma.
Yeah, 'cause kuna hiyo, alafu hiyo pia inakuonyesha differences, 'cause tukiangalia mse kama maybe tuko na Madi hapa, si ndio?
Mhm.
Bro wa Madi of course ni DJ Styles. Yeye niko sure vile alisema anataka kuwa DJ, of course he was supported, you get. But poverty haitakagi support. Chapa chapa mtoto.
Mm.
Hata utapata Buda Olunga hakuwa na support Olunga kucheza futa. Unajua hivyo?
Mm.
Saizi tu ndio iko like, hey, hiyo pesa naingia. Pesa naingia.
Mm.
Hata Buda Omanyala utapata kwa anataka. So kuna hizo vitu zote zile we never knew they'd end up like giving money, zile zime end up zikinini. But of course tunasema raiyaa zisome. Yeah, but pia kama unaweza jitoa na other things. Kama wewe ni raiyaa unaonaga tu you're still young, you guy, yuko like in your late teens and you just find yourself knocking a dude out for no reason.
Mm.
Na yani unaweza fight. Try boxing, you guy.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, try fighting. If that's where you think unaweza tengeneza do. Unaweza enda MMA pale utandikwe vizuri alafu rudi Kenya with that dream gone. But at least umelipwa pesa kidogo ile unatumia kwa hosi as you heal. But try something.
Yeah.
But I think like we live in a different world.
Yeah.
Yeah, but apart from that, I think if you're an employer out there, start accepting honest nini inaitwa?
Let us you go.
Mm.
Honest letters.
Mm. Applications. Mm.
Nimefikiria insha ingine. Alafu sasa okay, kweni tayari. Naomba position ya kuwa radio presenter. Alafu tuendelee. Sasa kule kwingine kule nilikuwa nafanya kazi, walikuwa wananipiga na dawa ya ubu. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.